Yes guys, hope mnaendelea fiti kama mimi na yes, tuko hapa Nakuru, tunapiga hustle, lakini before that, in the meantime, a quick one. Kuna hii video nimepata ina trend, hata si video actually, ni story ina trend, sijui baby mama Dibul, sijui, na hizo zote ni story za jaba manze. Kuna dema aitwa Agnes, ni fan tu, hata tujaipatana tena, hata yeye mwenyewe alikuwa anafanya live actually, amefanya live hapo, endeni mtafute, amefanya live. Mi ni mtu hata tujaipatana tena, ni fan tu, na mimi nakuanga by the way, naheshimu mafans wangu sana, I respect my fans a lot sana, na msee yote amekuja hata kuniomba picha ama nini, anajuanga mimi napatiaga wasee picha na selfie and all that. So amekuja akachukua selfie. Sasa sijui kama ni yeye alikuwa na intention mbaya ama ni watu wa mtandao alichukulia na in other way, juu alinipata kuna place nilikuwa nakula, so isha hata angeweka the original video, juu nakumbuka hata tukimfukuza hiyo time, we huoni Dibul anakula, wase wangu ndio walikuwa wanamfukuza, nawaambia we toka kwanza. Nilimaliza tu kashow kangu vizuri na Wisbon Lounge Naivasha, nikakula tumayai twangu vizuri hapo hivyo, nilikuwa niko njaa kidogo, ndio at least wase wangu wamaliza kufunga vitu ndio nichomo. So akakuja hapo hivyo akachukua picha, na ukiangalia hata hali ya kwa post zake amepost bado nikiwa kwa set nikicheza, na ni msee tumepatana the first day. So mi sijui ilikuja aje nikaanza kupata imeshakuwa ati Dibul ako na baby mama, sijui niko hey man, vitu zingine manzee, yani noma sana, but I thank God juu kuna wase wanani understand na kuna wase wanajua, but kuna crowd fulani, kuna wase wajui by the way, so nikasema ni poa pia niwaambie na ni confirm na nyinyi wase, mi sinaga bibi mama yote by the way. Mi bibi niko naye ni moja tu, wacha tu niongee saa hizi juu unajua wase huku nje, yani sijui kama unategeanga saa zile mambo inakuwa fiti sana sana maybe kwa couples hizo vitu kaa saa hizi, sasa kaa saa hizi wanaenda wanachukua mtoi wake wananilinganisha na yeye, sijui tunafanana. Of course watu fanana, si ati nini ama nini, but hata kama vitu zingine yani manze, hapana. Na nikijua maybe huyo mtoto ako na baba yake mahali, na pia wazazi wetu wako kwa mtandao wanaona vitu kaa hizo, ama wazazi wake, na tena tunahusisha pia watoto, tunahusisha mafamilia. Ni poa by the way, tunapatiana tu kaheshima kidogo ya family, unaelewa? Na ni poa sana, patia tu kaheshima kidogo ya family, respect family ya msee, ya kila mtu. Mi kwanza sana na respect family yangu sana sana, a lot a lot manze, na siwezi taka kuanza kuja kujipata kwa vitu zingine hazileti shangwe, una understand? So hizo stori zote ni stori za jaba mnaona huko nje, hakuna kitu kama hiyo ime happen ama sijui iko na baby mama. Hakuna baby mama moja hata mmoja niko, isipokuwa bibi yangu Dorea Chege, hakuna mtu mwingine niko na yeye. Hizo vitu zingine ni poa ni explain hiyo yenyewe, maybe walichukulia in a serious way ama wakachukulia wakaona kama ni ukweli. So jueni hizo ni stori za jaba na mwachane nazo kabisa kabisa. Watu huku hivi, yani people are so evil, people are so evil. Unapata unaamka unapata vitu zingine, yani unashangaa, hii na hii inatoka wapi? Una understand? By the meantime manze.